Dakika 65, Simba bila Yanga moja. Bao bado ni lile lile la Simon Msuva la dakika ya 5 ya mchezo. Msuva offside. Offside.
Kwa macho bwana, yani kama vile singeacha tu. Sema siachi. Na watawala wa mpira hawakuachi na wewe.
Sedna Mavugo cheza kichwa kule, gol!
Laudit Mavugo, kijana kutoka Burundi, kwa mara ya pili mfululizo Simba wanatoka nyuma wakiwa pungufu, wanafanikiwa kusawazisha. Mara hii bado dakika 24 hivi, 1-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba wamerejea mchezoni.
Laudit Mavugo anaandika bao dakika 66. Laudit Mavugo anasindikiza ule mpira, kazi nzuri kabisa ile, anasawazisha bao. Simba moja Yanga moja. Sasa kumekucha uwanja wa Taifa,
Shiza Kichuya, nilisema kwa nini alikaa benchi, pengine Omog alikuwa anajua hii kazi itumike vizuri kipindi cha pili. Anamwekea Laudit Mavugo, anafunga goli lake la 7 msimu huu, moja ya wachezaji tegemeo kabisa. Mfungaji anayeongoza Shiza Kichuya na goli zake 9 kwa Simba, anamfanya Mavugo kufunga goli la 7, kichwa anapiga mbele ya Vincent Andrew na kuifanya Simba irejee mchezoni na goli kuwa 1-1. Sasa mambo yamekuwa sawa bin sawia, au sawa kama sahani na kawa, 1-1.
uwanja umechangamka kwelikweli kwa mashabiki uwanjani hapa. Andrew Vincent, Andrew Mkude, Kote James, Laudit Mavugo, mpira unamgonga tena. Juma Migomba, Said Hamis, Migomba, Mavugo, Mavugo, Kichuya, Shiza, Mohamed Hussein, Abdi Banda, Mkude, Jonas.
Simba wanacheza sasa,
Oh, wamepata nguvu.
lakini waangalie wako pungufu, ni jukumu lao wenyewe na mkufunzi wao kuwakumbusha.
Haruna Niyonzima. Sasa ndio mchezo umekuwa wavuta ni kuvute, Simba akipata nguvu mpya baada ya kurejesha lile bao. Zulu Ajib, kazi hiyo. Mavugo, Mavugo, Laudit Mavugo, Mavugo anapoteza ule mpira, pasi mbovu ile.
Simba kwa sababu ya kuwa pungufu, pamoja na Mavugo kusogea mbele na mpira walikuwa nao wao, lakini kulikuwa na wachezaji.